Wa wazazi kwa kushirikiana na uongozi wa shule ama shule kwa ujumla, kwa sababu mara kwa mara shule huwa inaitisha wazazi ama walezi, wanajadili kwa pamoja kwamba ni vitu gani vinahitajika shuleni. Mfano tu pale wanapohitaji kuboresha matokeo ya kitaaluma, wanawashirikisha wazazi kwamba sasa tunahitaji kuwa na watoto muda mrefu hapa shuleni, wakae kuanzia saa 1:30 mpaka pengine saa 11. Kwa hiyo utaona kwamba saa 1:30 mpaka saa 11 kuna masaa yameongezeka, kwa sababu masaa ya kawaida ya kazi ya kufundisha na kujifunza yanakomea kwenye saa 8:30. Wanapoongeza muda mpaka saa 11, maana yake wameongeza muda wa kufanya nini? Wa kujifunza.
Nina wasichana karibu 1500 na wavulana wako kwenye 400. Shule yetu sisi imekuwa ikifanya vizuri kutokana na mikakati mizuri ambayo tumejiwekea kama shule, lakini pia inafanya vizuri kwa sababu ya ushirikiano tunaopata kwa wazazi na jamii kwa ujumla, lakini pia na Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu naye anatusaidia sana kwa kuboresha mazingira. Hii shule kwa kidato cha 4 ina wanafunzi 171 na ninategemea wanafunzi wangu hao hakutakuwa na zero. Tuna miaka 4 mfululizo hatuna division 0 kwa sababu tunawafundisha, halafu tuko kwenye mpango wa shule salama, tunahakikisha wanafunzi wote tunaoanza nao tunamaliza nao.
Kwa wasichana mabinti kama mimi hapa kwamba wanatakiwa yani wasome kwa juhudi, kama wanajua kwamba hicho ndio kilichowaleta mashuleni, wanatakiwa wasome kwa juhudi. Ndio kuna vikwazo vingi, watu wanatofautiana, inategemeana na mazingira, wazazi, mambo ni mengi, hata pia pesa, lakini wanatakiwa wakazane, yani haijalishi mazingira mangapi. Tukiangalia watu waliopita wako wengi ambao wametoka kwenye mazingira magumu, lakini wamefanikiwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sidhani kama hicho kinaweza kuwa ni tatizo mtu asiweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo.
Ambao uliufanya mpaka mkaanzisha hosteli. Hosteli ambayo inabeba watoto nje ya mkoa wa Mwanza na hata sehemu zingine, wavulana kwa wasichana wanachanganyikana na wanasumve, na hivyo inasaidia kuwabadilisha hata katika mambo mengine mbalimbali, wanaweza wakapata mengi ya kujifunza kutoka kwa wenzao, lakini pia wanachanganyikana katika mambo tofauti tofauti. Hongereni sana kwa hilo na naomba muendelee nalo vizuri. Na kwa upande wa wazazi ambao mna watoto hapa, tunaomba muendelee kutangaza hosteli yetu kule mliko, hatimaye tuweze kuwa na watoto wengi.